Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hebu tuingie katika kikosi sasa cha Yanga chenyewe ambacho kiko kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye heka heka za kuendelea kutetea taji lake ambalo ukitazama kwa haraka haraka unaweza ukaiona inakaribia kutetea taji hilo, licha ya kuwa kazi bado ni ngumu. Utajaribu itawabidi kumaliza kwa nguvu ile ile ambayo walianza nayo ili kujihakikishia kiti chao cha ufalme kwa mara nyingine mfululizo. Maana kikosi cha Young Africans kwa siku za hivi karibuni chini ya Nasreddine Nabi Profesa kimekuwa kipana. Huo ni uhalisia.
Ya, ni kweli.
Juzi tumeona katika mchezo wa mwisho mabadiliko yamefanyika, lakini kabumbu likapigwa, pointi tatu zikapatikana, lakini kuna baadhi ya wachezaji pia wameimprove kwa kiasi kikubwa. Ametajwa hapo hali kama anamtaja, anamuita siku hizi Joyce Dawasco Lomalisa, anaitwa Dawasco kwa sababu ya kumwaga maji.
Kumwaga maji. Ali bwana.
Watu wana majina.
Anamwaga maji. Lakini kabla ya hapo utakumbuka Bernard Morrison alikuwa majeruhi, na wakati uko majeruhi, of course anajulikana nyakati zake, licha ya kuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ikawa inafikiriwa pengine itafika wakati wa kumsubiri, kumiss na kuitamani ile huduma yake irejee uwanjani, lakini haya mambo yamekuwa sio shughuli kwa Young Africans.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Kennedy Musonda pale anauasha kweli kweli, ameongeza quality juu ya quality kwa kikosi cha Yanga.
Yeah.
Hebu tuzungumzie ile impact ambayo ameileta kwa wakati huu na yale ambayo tunatarajia pengine atakwenda kufanya kwa siku zijazo.
Nadhani viongozi wa Yanga waliangalia mbali zaidi. Januari ukigusa mfukoni unakwenda kumchukua top scorer wa ligi ya Zambia, unakuwa umeinvest na umeongeza nguvu kubwa sana. Kennedy Musonda ameleta impact ya moja kwa moja kwenye kikosi. Namba hazidanganyi, katika michezo mitatu ya nyumbani amehusika kwenye magoli matano, amefunga nadhani goli 3 na assist 2. So unaweza ukaona ni impact kubwa sana ambayo maybe Yanga walikuwa wanaimisi, lakini pia ameongeza upana wa kikosi kama ambavyo umezungumza. Leo Nabi ana uwezo wa kuselect nianze na nani. Lakini kwangu mimi nadhani wametengeneza combination nzuri sana upande wa kushoto, yeye na Joyce Lomalisa, kwa sababu hawezi kuwa Kennedy Musonda kama hakuna Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa ni moja kati ya mafullback ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuoverlap kwenda mbele. Kwa hiyo Nabi alishaligundua hilo kwamba ana hiyo quality. Kennedy Musonda typically ni namba 9. Lakini anachokifanya kwenye makaratasi kama ni 4-3-3 au 4-2-3-1 anamwanzisha kama winga wa kushoto. Lakini uwepo wa Joyce Lomalisa unamfanya Musonda kuwa anaingia ndani kutengeneza idadi ya washambuliaji wawili, yeye na Mayele. Na upana sasa wa uwanja kule pembeni anamwachia Joyce Lomalisa kwa sababu ana uwezo mzuri wa kupiga krosi, ana uwezo wa kwenda kwenye kibendera kule akatoa pasi, ana hiyo quality. Kwa hiyo Lomalisa wakati ana overlap, Musonda anakwenda kuungana na Mayele kwenye box. Cross zikija means kunakuwa kuna watu wawili wa kuweza kushambulia hiyo cross. Ndio utakuta labda yeye mwenyewe Musonda anaingia kwenye box, anapiga kichwa au anafunga tap in, lakini bado yeye mwenyewe movement za kutokea kule kushoto ana uwezo wa kudrive kuingia katikati ya defenders akatoa assist. Ni mfano goli la pili la juzi la Dar es Salaam Young Africans, amechukua mali kwenye zoni ya 13, ameskani, ameingia zoni ya 14, ameassist Mayele, amefunga. So ni quality ambayo moja kwa moja ameingiza kwenye kikosi cha Yanga. Ana kasi, ana vision, bado kwangu mimi ni moja kati ya finishers wazuri. Kwa hiyo Yanga kwa sasa inaweza ikawa ni ngumu sana kumkumbuka Bernard Morrison kwa sababu tayari wamepata mtu ambaye ameleta impact ya moja kwa moja.
Yeah.
Tunazungumza kwamba wanakosa winga, lakini Musonda ameonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza ile position na akaleta matokeo chanya.
Katika nafasi hiyo ya winga ukiongelea upande wa pili ni Jezidu Kapel Moloko ambaye kwa sasa watu wameanza kumwelewa licha ya kuchukua muda kidogo. Kuna wale ambao walishaingia kwenye boti hili mapema wakaona kuna kitu.
Kwa Morocco.
Ya mtu anakuangalia sema una kitu wewe.
Huo msemo wa afisa wa habari muhimu sana.
Una kitu.
Unajua, kuna siku nilipata nafasi ya kuzungumza na Musonda. Nilikuwa naye tunapiga story mbili tatu, nikamuuliza kilichomvutia yeye kuja Tanzania ni nini na anaonaje utofauti wa Zambia na Tanzania kiushindani. Anasema tofauti, ameshindwa kwanza kuelezea moja kwa moja ugumu wa ligi ya Zambia na huku, kwa sababu alisema kwa wakati ule alikuwa amecheza mechi kama mbili tu.
Kwa hiyo anasema nahitaji kucheza mechi zaidi za ligi ndo niweze kudefine ugumu. Lakini moja kati ya tofauti ya Zambia na Tanzania ni kwamba Zambia kuna title contenders almost watano.
Okay.
Yeah, wakati huku strong contenders ni wawili mpaka watatu.
Wawili. Wawili.
Yes. Kwa hiyo kule mbona mwingine unamfuta haraka sana?
Eh, Ahmedi, mbona umenania haraka? Hata mimi nimeshtuka.
Ndo ukweli, watatu yuko wapi jamani?
Wawili tu.
Sasa okay, anyway ndio hivyo.
Wawili.
Kwa hiyo yeye alichokuwa analenga ni kwamba
Si Azam.
Kweli.
kule title contenders, wale strong title contenders wanakuwa mpaka watano. Kwa huku ni wachache kuliko kule. Kwa hiyo ni moja kati ya tofauti ya huku na kule.
Na kule.
Lakini kilichomvutia kingine kuja huku ni continental football. Yaani ule uwezo wa kushiriki michuano ya kimataifa ya CAF, either ni Champions League either ni
Yeah.
Shirikisho.
shirikisho, lakini uwezo wa kushiriki michuano ya kimataifa ni moja kati ya vitu ambavyo yeye vimemvutia zaidi kuja Tanzania.
Tena uhakika.
Sasa ukiangalia na yeye impact yake kubwa Kennedy haijakuwa kwenye ligi, kama wote tutakuwa tunafuatilia vizuri. Impact yake kubwa haijakuwa kwenye ligi, impact yake kubwa imekuwa kwenye mchuano wa kimataifa, kwa sababu kwenye mchezo wa Mazembe hapa aliassist, kwenye mchezo uliopita hapo aliassist, lakini pia tayari ana magoli yake mengi amefunga huko na kwenye Azam Federation kwenye ule mchezo na nani ambao alifunga goli 2 nadhani.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo kwenye ligi sidhani kama tayari ana goli. Sina kumbukumbu sahihi kama tayari ana goli kwenye ligi, lakini impact yake kubwa imekuwa kwenye hii michuano ya FA Cup pamoja na kwenye michuano ya kimataifa. Namwangalia Musonda kama vile ambavyo yalifanyika mabadiliko kwa either Greenwood either Marcus Rashford, namna ambavyo amebadilishwa kutoka kuwa mshambuliaji wa kati kwenda kutokea pembeni, alafu mtu anakuwa na hatari zaidi kutokea kule. Musonda ni mshambuliaji wa kati, lakini ameonekana sasa hivi kuwa ni hatari zaidi kutokea pembeni kwa sababu ya impact ambayo anaifanya.
Pembeni.
Ana uwezo wa kudrive, kuingia ndani, na akiingia ndani ana uwezo wa kutoa assist ama ana uwezo wa kufunga mwenyewe. Lakini pia hata katika wakati ambao anapata wasaa wa kucheza eneo la katikati ndiko ambako anapata magoli yake. Kwenye mchezo dhidi ya ilikuwa ni Geita kwenye ligi alifunga, si ndio?
Yeah.
Mechi ilichezwa Chamazi, nimekumbuka, kwa cross ya Lomalisa akafunga kichwa akitokea katikati.
Yeah. Comeback, yeah.
Kwenye mchezo wa TP Mazembe kafunga akitokea pale pale katikati kwenye dead ball ile. Lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Monastir huu hapa cross ya Morocco kafunga akitokea katikati.
Kafunga.
Kwa hiyo inampa kuna ile freedom ambayo yeye anaipata kwa kutokea kule, haimfungi moja kwa moja kuwa winga pase, lakini kuna ile freedom anayokuwa anaipata kama ku arrive late kwenye box.
Mechi ya Bamako aliassist.
Ukiangalia goli lake alilofunga dhidi ya Monastir, hakuwa amesimama kwenye box kusubiri cross. Yeye ni mtu ambaye alikuja kuipitia cross ambayo ilikuwa imepigwa kwa sababu alikuwa ana arrive late.
Yeah.
Kulikuwa na beki ambaye alikuwa anasubiri mpira ufike alafu yeye kaukatizia mbele yake.
Yeah.
Kwa hiyo ni another advantage ambayo yeye anaipata. Lakini kuna wakati ambao unaona Nabi anapata option ya kuchezesha hata washambuliaji watatu. Kuna ile kitu ambayo sasa hivi Nabi anaipata. Mayele anaweza akacheza kama mshambuliaji wa kati. Musonda ameonekana kama ni mtu ambaye ana impact akitokea pembeni, na sometimes Clement Mzize naye huwaga anaweza akatokea pembeni.
Yeah.
Ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Prison nadhani ile ya FA, kuna muda alichezesha wote watatu kwa wakati mmoja. Mzize akitokea kwenye winga, Musonda akitokea kwenye winga na Mayele akibaki kama main striker pale katikati. Na hiyo wakiwa wote watatu, manake kuna muda ambao wanaweza kafanya wao rotation ya nani akacheza eneo la kati, nani akaenda kwenye upande gani na vitu kama hivyo.
Na hiyo mobility walikuwa wanaikosa mwanzoni, na hususa ile Yanga ambayo ilikuwa ina Kisinda, ina Morocco. Mara nyingi sana wale mawinga huwa wanapenda sana kuishi pembeni, yani hawana ile rotation kubadilisha nafasi na nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa walinzi wa timu pinzani kujua wanawamaki vipi, wanawazuia vipi, kwa sababu muda wote wako pembeni. Lakini kama Musonda au maybe Bernard Morrison ni watu ambao wanaweza kuletea mobility, anarudi kushoto anaingia ndani, anarudi kushoto anaingia ndani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu yani kwa defender kujua huyu mtu anatokea wapi kwa wakati gani. Kwa hiyo hiyo mobility nadhani ilikuwa inakosekana. Ndio mobility ambayo iko Simba. Ukitazama wale watatu wote wa mbele wana rotate. Yani Sakho utamkuta kushoto, afu baadaye tena utakuta labda kama ni nani huyu Saido Ntibazonkiza akarudi kulia au karudi katikati, Chama utamkuta kushoto. Kwa hiyo timu nyingi sasa hivi duniani zina hiyo mobility, yani wachezaji wanakuwa wana mix number, wana mix number. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa walinzi wa timu pinzani kuweza kuwakaba kwa sababu hawatabiriki.
Na unaweza ukaswitch wakati mchezo unaendelea, shughuli ikawa ngumu zaidi.
Yeah.
Hilo ni eneo la ushambuliaji.